Mauya. Faza Mauya. Sister. Sister Mvuoni. Kama mpo jamani mnanisikia mnitikie basi ndugu yenu, sio kwa ubaya, amani. Faza Mauya. Faza. Wa Sister Mvuoni.
Babe, hivi labda umefikiria kunioa lini? Kwa sababu tupo kwenye mahusiano muda mrefu kidogo, lakini sijawahi kusikia unazungumzia swala la kunioa kabisa.
Hilo swala la kukuoa usiwe na wasiwasi. Kama Mungu atatia hisani yake, takuoa tu. Kwa sababu hivi vitu sidhani kama vinahitaji maneno zaidi. Mara nyingi hivi vitu vinakujaga baada ya vitendo, sio maneno.
Nitafurahi kama ukifanya hivyo, kwa sababu unajua swala la kufunga ndoa ni swala la kuhalalisha kwa Mwenyezi Mungu, na watu pia wanajua mimi ni mke wako.
Ndivyo ulivyofikiria hivi. Hizi ndoa ambazo zinaanzaga kufungwa mbinguni alafu duniani tunabariki zilikuwa zamani. Sasa hivi tafsiri ya ndoa ni kwamba unaenda kumuonesha au kuwaonesha watu ambao umewaalika wewe mwenyewe kwa gharama zako ili wapate kuona kwamba mimi natembea na huyu. Na hii huwa inawapa nafasi wale ambao wanachepuka kwenye ndoa za watu kuweza kujificha pindi wanapomuona mhusika aliyejihalalisha kwa watu kwamba yeye anatembea na huyu. Na ndio maana tunaambiwa tunavyofanya anniversary za ndoa hizi, wa kwanza kumshukuru anatakiwa ule mchepuko wa mkeo kwa jitihada ambazo amezifanya za kujificha bila wewe kumuona kipindi anachepuka na mkeo au mumeo. Hii ndio tafasiri ya ndoa sasa hivi. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi tu. Mimi nakuhakikishia nitakutangaza kwa watu ambao tutatumia gharama zetu wajue kwamba mimi ninafanya mapenzi na wewe.
Kweli Buta mimi. Kweli.
Kweli kabisa.
Nitafurahi sana kwa sababu ni kitu ambacho nakisubiri kwa hamu sana. Najua nami natamani kuwa mke wa mtu mzuri jamani. Alafu pale ofisini kwangu kuna kitu kimeharibika. Kinaweza kuwa kina kosti kama 30,000 hivi. Naomba unisaidie basi niweze kukirekebisha.
Kitu gani?
Ile body dryer ya mkono.
Ya hilo halina shida. Nitaishughulikia.
So, mimi sikai sana. Nataka kuwa ofisini.
Haina shida.